Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Chaneli yako namba moja ya michezo hapa nchini Tanzania. Nikukaribisha kwenye kipindi cha Sports AM, naitwa Mahmud bin Zuberi. Kama ilivyo kawaida, kipindi chetu kimegawanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza tunakuwa na mmoja kati ya wachezaji wana michezo waliowika katika anga za kimichezo hapa nchini, na kama tulivyokuahidi juma hili tutakuwa na beki wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Yahya Issa Abdallah, ambaye pia alicheza klabu nyingine kama Moro United, Pan Africans, Lipuli ya Iringa kabla ya kwenda kucheza mpira nje ya nchi katika mataifa ya Rwanda na Mozambiki. Yahya Issa, karibu sana Azam Sports.
Asante sana.
Kumbukumbu zangu zinanipa tumewahi kukualika mara kadhaa hapa kwenye zile draw za mashindano kama mgeni mchagua timu, na mara moja mlikuja na Waziri Mahadhi, sio?
Ndio. FA. Ya, ndio.
Naam, Yahya, bila kupoteza muda, kawaida ya Sports AM huwa tunaanza kwanza kwa kukupa fursa ya kujitambulisha kwa watazamaji wa television ambao ni wana michezo wenzio, wakufahamu, wakujua ni nani, kwa sababu kama unavyojua wakati unacheza mashabiki wa sasa wa umri wao wa miaka kati ya 18 na 20 hivi, wengi walikuwa bado hawajawa active katika masuala ya kimichezo. Kwa wakumbushe Yahya Issa nani, wakutupe historia yako kuanzia Desemba 12 mwaka 72.
Nimesoma shule ya msingi Kigoma Aga Khan mpaka darasa la 4. Baada ya hapo nikachukuliwa na mamangu mkubwa nikaja Dar es Salaam nikaendelea na masomo. Baada ya kumaliza masomo ya shule ya msingi sikufanikiwa kuendelea na shule. Nikaingia moja kwa moja kwenye mambo Mgulani shule ya msingi.
Dar es Salaam shule gani? Mgulani.
Baada ya hapo nikaingia kwenye fani ya mpira wa miguu. Nimeanza na timu ya KJ, baada ya hapo nikajiunga na Kawe Rangers.
KJ ni ya wapi?
KJ wakati huo Keko Juu. Keko Juu. Kwa ambao wanafahamu chuo cha ualimu pale kuna kitongoji pale kinaitwa Keko Juu. Opposite na Keko Magurumbasi na Keko Machungwa. Kwa hiyo nimeishi pale huku nikiwa nacheza mpira. Nikafanikiwa kujiunga kwanza na Takoshili ikiwa daraja la 4.
Takoshili.
Baada ya kutoka Takoshili nikaenda Kawe Rangers. Kawe Rangers nikajiunga na Bandari. Bandari makao makuu. Wakati ule kuna Bandari na Kago.
Kago.
Baada ya kutoka Bandari nikajiunga na Pan Africa. Kote huko nilikuwa nacheza kama striker au winger midfield. Baada ya kufika Pan Africa, wakati ule kocha alikuwa Juma Pondamali, nakumbuka. Basi katika kuniangalia na umbo langu akasema, wewe mimi nakuhitaji urudi kucheza hapa. Nilianza kucheza kama namba 6. Baadaye akanirudisha chini nikawa nacheza namba 4, namba 5. Basi ndo safari ya kucheza nyuma ikaanzia hapo. Lakini huku chini kote ni kuanzia daraja la 4 mpaka la 3 nilikuwa nacheza mbele.
Striker na wing midfield.
Striker na wing midfield katika makuzi ambayo tumekuwa na kina Salva, wakina Toa Kivumbi, Makuzi hayo.
Kumbe mmekuwa nao wale.
Wakina Hamza Ramazan Kidiru, Saidi Chikota, Simon Bute. Tumekuwa nao na kina Shomari Buchwaka. Kwa hiyo wananijua vizuri wakati nacheza mbele.
Ulikuwa winga teleza. Da, okay.
Baada ya hapo ndio nikawa nimehamia kucheza nafasi ya nyuma
Ukiwa Pan Africa.
Pan Africa. Hivyo rudi kucheza nyuma nikawa na perform vizuri kiasi kwamba baadhi ya makocha wakawa wanavutiwa na mimi. Baada ya kutoka Pan Africa nikajiunga na Lipuli.
Lipuli ya Iringa hii.
Sababu wakati ule Pan Africa tulikuwa tuna timu imara, yani kama ingekuwa ndio miaka hii tungefika mbali sana.
Ndio.
Basi nikajiunga na Lipuli. Lipuli nimecheza mwaka mmoja. Baada ya kumaliza mwaka mmoja nikajiunga na Leli, walivutiwa na mimi. Nikajiunga na Leli. Baada ya Leli Nikaenda Yanga. Yanga nimecheza, baadaye nikaenda Moro United. Baada ya kucheza Moro United sikukaa sana Moro, nikaenda Rwanda. Rwanda kule napo nimekaa mwaka mmoja. Cheza Rayon, wakati ule tulienda mimi, Azizi Anta, Shabani Mkongwe, Doimoki, alafu alikuwa Lameck Chula, na kule tuliwakuta kina Ephraim Makoe, Azizi nani, Geoffrey Mwando, Chachala Muya, tukaungana nao.
Chachala Muya.
Kiasi fulani tulifanya vizuri kiasi kwamba Wanyarwanda walivutiwa sana na Watanzania jinsi wanavyofanya kazi. Lakini baadaye mambo yakuwa mazuri, mambo ya malipo yalikuwa sio mazuri kwa sababu huko nchi ya watu, ikabidi mimi nirudi. Nikaja kujiunga tena na Moro United.
Na Moro United.
Moro pale nimekaa karibu miaka 4. Ni timu ambayo ndo nimecheza muda mrefu sana. Baada ya kucheza Moro miaka 4 pale nikaamua kupumzika. Sababu kulitokea sintofahamu kati ya baadhi ya wachezaji waandamizi wa Moro na kuna viongozi, sitaki kuwataja, walikuwa wanataka kuleta mgongano na sisi. Sasa sisi tukaona bora tuache timu tupumzike tu kwa heshima. Sababu timu tumeitumikia muda mrefu na kwa mafanikio. Kwa hiyo tukaamua tukae pembeni. Sababu tuhuma zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo tukawaachia timu yao, tukakaa pembeni. Mimi nikaamua kupumzika. Kwa hiyo nilipopumzika kuna timu moja ya Mbagala ilikuwa ndio inachipuka, Mbagala Market. Wakatuomba tuwasaidie kama wachezaji waandamizi. Basi tukawasaidia. Timu ikawa iko katika level fulani. Kwa sababu tuliwakuta vijana wadogo pale. Wakati huo hata Samatta bado hajafika. Kulikuwa kuna wachezaji katika kitongoji kile cha Mbagala. Tukawa tunawapa morali, mpira una changamoto hizi. Kwa hiyo tukicheza nao, kwa hiyo siku hadi siku performance ya Mbagala Market ikawa inapanda. Kiasi kwamba ikawa timu ambayo ina jina kubwa katika jiji la Dar es Salaam. Basi tukafanikiwa kuipandisha daraja. Baada ya kama miaka 2 tulipandisha daraja. Na baadaye ndo Mo akaichukua ikawa kama African Lyon. Baada ya hapo nimecheza nikaondoka nikaenda Mozambiki. Huko ndo nilienda kumalizia mpira wangu, cheza mwaka mmoja nikaamua kurudi na kupumzika na kujihusisha na mambo ya ukocha.
Sawa, vizuri. Kwa sasa hivi wewe ni mwalimu wa mpira wa daraja la ngapi?
Nimefundisha daraja la kwanza.
Leseni gani?
Mimi na leseni ya CAF.
Ambayo inakuwezesha kuwa kocha mkuu wa Premier League ama daraja la kwanza?
Naweza nikawa kocha mkuu wa timu ya daraja la kwanza, lakini naweza nikawa kocha msaidizi wa timu ya Premier.
Timu ya Premier League. Kwa sasa hivi uko timu gani?
Saizi nimepumzika kwa sababu nilikuwa nafundisha Kiluvya United. Nimeitoa daraja la 4 mpaka daraja la kwanza. Sasa katikati hapa uchumi ukawa sio mzuri wa timu.
Sawa. Yahaya, unamfahamu Baruan Muhuza?
Ya, Baruani namfahamu kwa sababu Baruani katika makuzi nimekuwa naye katika mji wa Mwanza kwa sababu sisi wazee wetu unajua wakati ule walikuwa wameajiriwa na nani, shirika la reli Tanzania.
Kivipi?
Kwa hiyo yeye mzee wake yuko nani katika shirika la reli lakini kwa upande wa meli. Na mimi mzee alikuwa upande wa nani wa kwenye nani mambo ya reli yani.
Kwenye treni.
Kwenye treni. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kota moja.
Na Haruna Moshi Na Haruna Moshi mnafahamiana.
ananijua vizuri.
Mlikuwa mnakaa kota moja wapi?
Mwanza. Mwanza South.
Kwa hiyo michezo ya utoto mmecheza cheza naye.
Baruani ananijua vizuri na mimi namjua vizuri.
Na Haruna Moshi?
Haruna tulikuwa naye Moro. Moro United.
Wakati ule Haruna bado mdogo. Tunampiga kelele.
Sawa, sawa. Ya, historia yako umenyoosha vizuri sana. Yaani sisi watu wa vyombo vya habari tunapenda watu wenye kuweza kunyoosha maneno namna hii. Unaonekana una kipaji hata cha uchambuzi wa mpira. Hebu niambie, Pan Africans umetupa historia, ulianza KJ, umekwenda Kawe Rangers, Bandari, Takoshili, lakini mwisho wa siku ukaingia Pani. Pani wakati huo japo ilikuwa iko daraja la kwanza, ilikuwa ni timu kubwa, yani kuna namna ya kuingia, na kwa wakati ule lazima kuna namna ya kuingia, uingii hivi hivi tu. Wewe uliingiaje Pani?
Mimi kwa kipaji nilichokuwa nacho, kuna mzee mmoja ametangulia mbele ya haki anaitwa Mzee Kajo.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Yeye alikuwa anaona jinsi tunavyofanya kazi pale Keko Juu. Yani actually, yani watu wengi walikuwa wanakubali uwezo wangu katika kitongoji cha Keko, Temeke, kwa sababu mpira ulikuwa wazi.
Uko wazi.
Kwa hiyo watu wanakuona tu yule anaweza. Kwa hiyo mzee akanichukua akaniambia, wewe twende ukacheze Pan Afrika.
Sawa sawa. Na kutoka Pani kwenda Lipuli sasa najaribu kuangalia Lipuli iko Iringa, Pani iko Dar es Salaam, na Pani ilikuwa daraja la kwanza.
Tulikuwa kundi moja na Lipuli katika kupanda daraja. Sasa wenzetu sisi tulishindwa kupanda, wenzetu wakafanikiwa kupanda. Sababu si uchumi wetu ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wako vizuri, wakafanikiwa kupanda.
Ndio walikuona kule.
Na wakati ule Pan Afrika sisi inafikia wakati tunasafiri, tunaweza tukasafiri bila kocha. Tunaweza tukasafiri bila kocha.
Kwa nini?
Kocha anaambia utakuja utaondoka kesho, lakini unajua tena wazee wa mjini. Tunaondoka wachezaji kwa sababu wakati ule wachezaji tulikuwa tunajielewa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunampa uongozi marehemu Simon Masangi. Alikuwa kama ndio kiongozi wetu, kama kocha wetu, na ni mchezaji vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tunachagua kama watu watatu, bwana nyie ndio mtakuwa viongozi wa timu. Tunaenda tunafanya vizuri. Tulienda Iringa wachezaji 16 bila kocha wala kiongozi. Lakini tumeondoka pale sisi tunaongoza kundi Kwenye kituo.
Kituo. Sawa. Mwisho wa siku hapa mwalimu alikuwa nani hapa Lipuli?
Lipuli kuna mwalimu mmoja alikuwa ni Mzambia yule. Jina silikumbuki kwa kweli. Alikuwa Mzambia na marehemu Mzee Maji Mengi.
Kutoka hapa Lipuli ukaja Morogoro.
Kutoka Lipuli nikaja Morogoro, leli ya Morogoro.
Mwalimu gani alikuwa Morogoro?
Marehemu Asmani Kalomba.
Athman Juma Kalomba. Namkumbuka huyo mtu alikuwa mrefu kama wewe. Alikuwa ulikutana, alikuwa na kuzidi.
Wale si watu wa zamani wale walikuwa magiant.
Nani yule ni Mkigoma mwenzio yule?
Mimi sio Mkigoma. Ila Kigoma nimeishi kwa sababu
Umeniambia umesoma Kigoma, sijui umezaliwa Kigoma.
Kigoma mimi nimezaliwa Morogoro. Ila kwa sababu mzee alikuwa katika shirika la reli, kwa hiyo wakati wa kufanya kuhamishwa tukaenda Kigoma, kituo cha kazi.
Nishaelewa. Vituo vya kazi.
Kwa hiyo
Sawa sawa. Sasa tunakuja hapa Yanga. Yanga na kwenyewe of course kwa ulikopitia huku, kama ulipita Pani kuwa Yanga si staajabu. Lakini mtu ambie tu uliingiaje Yanga? Maana Yanga na kwenyewe wana utaratibu wao. Namna ulivyoingia Yanga, lazima kuna kitu kiliwafanya Yanga walikiona kwako Yanga wakakuchukua.
Kabla ya Yanga ujue nilikuwa niende Simba.
Hiyo inafahamika.
Kabla ya Yanga nilikuwa niende Simba kwa sababu
Ilikuwaje ukaenda Yanga?
nakumbuka wakati ule tuko timu ya taifa ya vijana tulikuwa tuna ukuta mzuri sana kwa sababu nilikuwa mimi nacheza nyuma pale kama namba 6, sentafu Boniface Pawasa, namba 4 anacheza marehemu John Mabula. Fullback kuna Mecky Maxime, fullback kuna Masumbuko Hassan.
Tafadhali hebu rudia.
Namba 8 Waziri Manzi.
Rudia, hebu anzia golini. Goalkeeper wenu alikuwa nani?
Goalkeeper alikuwa Mengi Matunda.
Mengi Matunda. Kulia
Kulia Mecky Maxime, Masumbuko Hassan.
Beki Maxime, kushoto Masumbuko Hasani. Bwana Masumbuko alipotelea wapi sijui katikati hapa. Half back 4,
Halfback 4 anacheza John Mabula, sentafu Boniface Pawasa, namba 6 mimi.
center half wakati anaitwa Vieira. Ehe.
Huo ukuta sio mchezo. Na wote baadaye mkaenda kuwa national team ya wakubwa.
Yeah.
Kasoro nani? Masumbuko ndo alishindwa.
Masumbuko
Aliitwa kwenye challenge moja afu akapotea.
Umbo nalo lilikuwa linamkaba, lakini alikuwa kati ya mafubeki bora sana
sana sana sana. Ilivuma kabisa unakwenda Simba na magazeti yakaandika.
Tulicheza mechi ya awali hapa, na mechi ya kwanza ilikuwa maana ni mtoano, tulicheza na Mozambique. Kwanza tulicheza na Namibia tukawafunga hapa, tukaenda tukawafunga kwao. Tukapangiwa tena na Mozambiki, na maana tulikuwa tukiwatoa Mozambiki tunaenda kuqualify kwenye makundi ya under 20. Tulicheza mechi ya kwanza hapa, tulidraw bila bila. Tukaenda kule kwao Mozambiki tukadraw vile vile bila bila. Kwa hiyo ikaamuliwa tupigiane matuta. Si tulikosa penalti mbili nadhani. Tulikosa penalti mbili, alikosa Pawasa, akakosa na hisi ni Habibu kitu kama hicho.
Habibadhi.
Habibu Mazi kitu kama hicho yani. Sikumbuki vizuri. Wale wakafanikiwa kupata nadhani penalti 4. Tukawa tumetolewa. Kwa hiyo kabla ya kuondoka hapa, marehemu Juma Salum wakati huo tunaweka camp pale Salvation Army. Alikuja akasema ananihitaji nijiunge na timu yake. Nikamwambia ni mapema mno, ngoja niende nikamalize.
Alikuja wapi?
Alikuja Salvation Army. Nikamwambia ni mapema mno, acha nikamalize kwanza mechi ya timu ya taifa. Nikirudi tutakaa chini tutaelewana. Basi wakati ule unajua tena Usimba na Uyanga. Tulivyorudi baada ya kutolewa, tulivyorudi Yanga walikuja kututeka nani.
Walikuja kuwateka?
Wamekuja kututeka kwa airport ba.
Ilikuwaje? Hebu nipe hiyo hadi. Ushaongea na Juma Salum, mwambia ngoja niende nirudi. Akwambia sawa. Nenda urudi tutakuja tumalizane. Umeenda, wakati wa kurudi
Merudi pale tunakuta amekuja Shungu, alikuja na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo nikachukuliwa mimi, akachukuliwa Maazi na
Waliwachukuaje? Maana unajua kumteka mtu, mtu anakuchukua, mna ahadi naye, mlikubaliana. Wao walikujaje? Sasa wanawachukuaje? Kiolela, timu ya taifa inarudi msafara, inakuwa ipokewa na viongozi wa TFF. Inakuwaje watu wasiokuwa viongozi wa TFF wanakuja wanawachukua pale? Inakuwaje?
Wakati ule tulivyofika pale, yani kila mtu alikuwa anatawanyika, ina maana siku ya pili ndo tunakutana TFF. Lakini yani wale wa mikoani ndio wanaweza kaenda camp, lakini sisi wa Dar es Salaam kila mtu anaenda nyumbani. Kwa hiyo tulivyofika pale, wakati ule kiongozi alikuwa Kipingu nadhani.
Kiongozi Kipingu alikuwa sawa sawa.
Alikuwa ndo ni rais wa TFF naona. Na ni Fati wakati ule. Kaambia nyewe mnaitwa pale. Sasa kiongozi kama mkubwa unamtii bwana, tukaenda kuwasikiliza. Basi ndio ikawa hivyo, tumeenda kuwasikiliza tukaelewana. Naona haina shida.
Mzee Juma Salum hakuwepo kabisa uwanja wa ndege siku hiyo.
Hakuwepo Mzee Juma Salum.
Kwa hiyo waliwachukua wewe na nani na nani?
Mimi, Mbuna na Waziri Maazi.
Ndio mwanzo wa kuingia Yanga.
Lakini waliochangia mimi kuingia Yanga nadhani ni Shabani Ramadhani, kwa sababu Shabani Ramadhani ndo alimwambia Mwalimu Shungu kwamba bwana yule anatufaa kwa sababu ya kazi yangu.
Mchukue yule atatufaa
Kwa sababu kazi yangu aliiona nilivyokuwa naifanya reli ya Morogoro.
Sawa sawa. Hamkuwa na uhusiano wowote na Shabani Ramadhani kabla?
Hamna. Wala sikuwa na ukaribu naye wa hivyo.
Sawa sawa. Lakini pamoja na yote watu wanaokufahamu, kuna watu wanakufahamu, wengine tuko nao hapa hapa Azam TV, wanasema wewe ulikuwa Simba wa kulia lia.
Hamna. Yaani mimi naweza kusema mimi niko tofauti sana na wachezaji wengine. Mimi siko hivyo yani. Kwa sababu kama ningekuwa Simba nisingekubali kwenda Yanga.
Maslahi labda wako.
Ila mimi nilikuwa naangalia kazi yangu. Mimi nikiwa kwenye timu basi ile ndio timu yangu. Sikuwa na mapenzi ya hivyo.
Na baada ya kustaafu timu yako ni ipi?
Mimi niko 50-50. Mimi napenda mpira.
Kaka, tuambie ukweli. 50-50 50-50, wewe umekuwa Steve Kulialia.
Mimi napenda mpira.
Ah, bwana. Sisi tuna mtu hapa Azam TV na Steve Kulialia, akiamka Azam, akiamka Simba, akiamka Yanga, hajielewi. Wewe na wewe hebu tuambie. Huwezi kuwa 50-50 ya.
Sema kuna kitu kimoja kiko Yanga. Yaani ukiingia Yanga, yani kuna kitu fulani yani kama kinakuvaa vile. Unanielewa sio? Unakuwa jasiri, unakuwa yani unaipenda ile timu kutoka moyoni yani. Si unanielewa? Yani wana spirit hiyo, yani ukiwa pale yani unaonekana yani ile timu yani sijui wamefanya nini yani. Unakuwa yani na moyo ule wa kufanya kazi mara mbili yani.
Kwa ikakufanya na wewe ule usimba wako sasa ukawa umeusahau, Yanga imekuingia moyoni.
Hamna. Hamna, mimi sikuwa Simba.
Tamwita tena hapa gwiji mmoja nafikiri Zamuoni Mogela anaweza akarudi kuja make na unachonipa nadhani kinashabihiana. Naona wachezaji hata waliocheza timu nyingine kama Mogela alikuwa legend Simba, alivyoenda Yanga utumishi wake ulionekana, alikadhalika na marehemu Gaga na wengine wote wale kina Mwanamtwa. Mimi mpaka leo mtu wa Kiwelu huwa anasema yeye ni Yanga. Ni kitu gani kinawavaa? Huwa mnafanya mambo gani? Maana hata sielewi.
Hamna, nadhani ni ile ni spirit tu ya ile timu. Kwa sababu nakumbuka kuna mechi moja tulicheza na Simba, mechi mbili yani kati ya wiki hivi nadhani.
Lakini kweli uliingia pale ukiwa Simba.
Tulicheza kombe la Tusker wakatutoa kwa matuta.
Ndio. Kwanza mlianza kombe la FA.
Ilikuwa nani kombe la Tusker.
Ile ya penalty ya Chibe Chibindu.
Baada ya kututoa pale tukaja kucheza Ngao ya Hisani. Nakumbuka mpaka tunaenda half time Simba anaongoza goli moja, ilifungwa na Steve Mapunda.
Kawafunga wao. Steven Mapunda Garincha.
Tulivyoingia dressing room kocha hakuongea. Nakumbuka hilo kitu. Kocha hakuongea, alikaa kimya.
Alikuwa nani?
Alikuwa Bonifasi, kitu kama hicho.
Chamangwana.
Bonifasi. Bonifasi.
Boniface, Charles Boniface.
Yeah. Hakuongea mwalimu siku ile. Sisi wachezaji wenyewe tulikuwa tunahamasishana. Yaani tukiingia ndani ya dakika 5 tu tumepata goli.
Goli lilirudi.
Na kweli na tukukaa dressing room muda mrefu tukatoka tena.
Kwenda kuwasubiri waje.
Basi. Yani tunaingia tu dakika 5 tumesawazisha goli tukaweka la pili. Ndio wakati ule nadhani Mohamed aliumia. Kwa sababu Idi alimwambia yani lazima Idi siku anamwambia yani lazima sisi tuwafunge leo.
Akaingia Panjo.
Sasa Mohamed sijui alijivunja, sijui aliumia kweli, sasa sijui.
Idi alikuwa amemwambia hivyo. Sasa alimwambia wapi?
Alimwambia yani lazima.
Kwa sababu wao wanakaa chumba.
Tunacheza, yani tumeenda kupiga kona anamwambia.
Idi Moshi anawaambiaje?
Anamwambia yani lazima tuwafunge leo.
Kwa mtu mzima pale akaumia.
Sasa anaona labda aliumia kweli.
Mkaona kajivunja. Na mwisho wa siku mkashinda kweli.
Akaingia aliingia Dani Panju tukapiga goli 2, 2-1.
Bado hujatuambia kile kitu mnachokivaa ndani ya Yanga. Kuna zaidi tu ni maneno tu ama kuna vitu vingine? Hizi clubs na mambo mengi. Maneno tu ama?
Kama wenyewe wanavyojipambanua kwamba ni timu ya wananchi, kweli ni timu ya wananchi kwa sababu ukiwa pale yani unahisi iko moyoni.
Hizi timu huwa zinaambatana na kashfa kashfa. Timu ikifungwa Simba na Yanga, ikifungwa timu basi huwa anatafuta mtu wa kushikwa uchawi. Huyo wewe umehujumu. Wewe hujawahi kukukuta hiyo kashfa ya kuhujumu?
Ishanikuta hiyo.
Mechi gani?
Sababu nakumbuka tulikuwa tunaenda kucheza kombe la FA. Wakaja kwanza walikuwa wanatusumbua. Unajua viongozi yani sijui ndio upeo au vipi. Walikuwa wanatupigia, yani mtu anakupigia simu. Anakupigia simu, bwana vipi nakuaje, tunafanyaje? Sasa mimi wakati huo ndo nimetoka leli. Naona vitu vya ajabu hivi. Vipi? Inakuwaje nini? Sielewi.
Wanakupigia viongozi wa timu gani hao?
Kwa viongozi, kuna viongozi baadhi wa Yanga wanakupigia yani wakutege wewe. Wanakupigia kama bwana vipi Zuberi, eh? Inakuwaje sasa? Inakuwaje nini wewe uelewi? Unaona? Pigia siku ya kabla kama kesho tunaenda Arusha, tuko tunaenda kucheza FA ile na Simba. Viongozi wamekuja asubuhi. Bwana kuna wachezaji wamechukua hela. Nikapointiwa mimi. Yaani ule ukuta wote mimi, Ali Mayai na nani? Na Saidi.
Marehemu Saidi Mwamba Kizota.
Nikamwambia mimi kwa sababu mimi ujue mimi nilikuwa najiamini. Unaona, najiamini na kiwango changu. Nikamwambia mnasema mimi nimechukua hela. Sawa, kama nimechukua hela niwekeni nje. Na nisiende kwenye safari kabisa. Lakini kile kitu kilimuuma sana nani Ali.
Ali Mayai.
Ali kilimuuma sana. Alijisikia uchungu sana.
Ali Mayai huyu huyu naye alishakwambiwa amekula hela Simba.
Yanga.
Aliambiwa amekula hela.
Ndio amekula hela. Sasa tumekula hela wakati gani? Si muda wote tuko kambini, tunakula hela wakati gani? Kaambia basi mimi niacheni. Nimekula hela. Niacheni, kama mnaweza kuvunja mkataba, nivunjieni mkataba. Sasa akaona da, huyu jamaa labda yuko mbona hajiamini hivi? Basi wakalifutafuta ile swala. Tukaenda sisi kule Arusha tukawafunga Simba. Tukawafunga goli mbili nadhani. Goli la kwanza alifunga Tendo, la pili akafunga Azizi.
Tendo na Azizi Anta. Na goli lao alifunga Tigana. Ile mechi ilikuwa ya ajabu. Mechi ya alafu wiki hiyo hiyo wale Tigana na mtu akaja Yanga.
Tulivyokuja Dar es Salaam walitutoa kwa penalty, walitutoa kwa penalty. Nadhani walisimamishwa, baadaye wakaja Yanga. Msimu unaofuata nadhani.
Sawa. Sasa pamoja na hayo yote uliondoka Yanga katika mazingira ambayo alihusishwa na usimba Simba hivyo. Asema huyu jamaa ni Simba sana, alikuwa na anacheza pale basi tu.
Hamna kitu.
Mkataba uliisha ukakataa kuongeza?
Hamna, wakati ule mkataba hamna, wakati ule una sign tu form za FA basi. Wakati wote mtu anaweza kukufukuza timu, wakati wote unaweza kaondoka.
Kwa hiyo msimu ulivyoisha?
Mimi msimu ulivyoisha, kwa mazingira yaliyokuwepo Yanga wakati ule hali ilikuwa sio nzuri, kwa sababu mshahara yani unaweza ukachukua.
Lakini si mlivyowatoa wale nani wale, si mlipata hela?
Tuliwatoa.
Kuna mechi mlienda nje si ndio Simpoa, si ndio nyinyi?
Ndio mshahara si alikuwa anatoa Mobitel, lakini mshahara ulikuwa unachelewa. Mshahara ulikuwa unachelewa.
Ni wakati huo nadhani ndio ilikuwa club pekee official ina official
sponsor.
Sawa. Watu wasema Tarimba alikufuata paka mtaani nyumbani kwako, anakuambia bwana usaini, sijui ulimpiga chenga vipi vipi.
Hamna kitu kama hicho.
Ilikuwaje?
Mimi nimeenda kusaini Moro bila makubaliano unajua. Nimeenda kusaini Moro bila makubaliano kwa sababu kulikuwa kuna sitofahamu na viongozi. Baada ya kufanya vibaya, kwa sababu tulivyotolewa tu na Mamelodi Sundowns. Kukaa kuna vurugu vurugu pale.
Ikawa ieleweki nani anabaki nani. Kwa kama ulijihami.
Kashfa nyingi zikaja kwa wachezaji. Kasema ya nini iwe hivi tugombane na watu? Mimi nikaamua kwenda kusaini Moro. Na Moro mimi nimesaini bila kukubaliana na viongozi ujue. Sababu aliondoka Idi Moshi, nikaondoka na mimi. Idi ndo alianza kusaini Moro. Mimi nikampigia simu Idi, bwana vipi? Nasikia umesaini Moro. Kaambia na mimi nataka kuja. Basi mimi nikaenda nikasaini. Baadaye mimi ndo nimeenda kukubaliana na bosi, kwa sababu bosi mwenyewe alikuwa amini Merey Barabu. Kama nimesaini Moro.
Okay. Sasa hebu nipe siri moja. Hii Moro ilikuwa timu madhubuti sana kiuchumi, hata talent. Unajua kwanza Morogoro wenyewe kiasili ni mkoa wa vipaji. Lakini pia uwezo wa tajiri mmiliki Merey Barabu alitoka akachukua wachezaji wengine nje. Ilikufa hii timu. Ilikufa. Ile Moro ilikuja Dar es Salaam huwa sihesabu kama ni Moro. Moro ni ile Morogoro. Ilikufaje hii timu? Ilikuwa na kila kitu. Ilikufaje?
Mimi nadhani watendaji ndio waliiangusha ile timu.
Watendaji gani? Kina nani?
Merey alioachia kuiendesha timu.
Kina nani aliwaachia?
Yeye alikuwa, sitaki kuwataja kwa sababu
Okay, waliangushaje timu?
Walitengeneza makundi kati ya wachezaji na viongozi. Sababu yeye Merey kama Merey alikuwa yuko vizuri sana na wachezaji. Alikuwa yuko vizuri sana na wachezaji. Sababu alikuwa anajua kuwatunza wachezaji. Na kila mchezaji wa timu ya Tanzania alikuwa anatamani kuja kucheza Moro.
Kweli kabisa.
Moro ilikuwa na kila kitu.
Lakini wengine wanasema tajiri alikuwa Simba sana, alikuwa tayari kumtoa mchezaji aliyemsaidia kwa gharama kubwa aende Simba bure. Mfano ni Juma Kaseja alimtoa, ilikuwa ni hivyo, wasema ile ndo ikaleta makundi ndani ya timu. Kuna viongozi sijui wengine walikuwa ni Yanga, ndo mpasuko. Wewe unasemaje, ulikuwa pale?
Kuna viongozi baadhi, mmoja marehemu Salebola, yes, anajulikana ni Yanga. Juma Simba Gaddafi anajulikana ni Simba. Yaani kulikuwa kuna usimba na uyanga. Lakini kwenye kazi pale sisi kama wachezaji kulikuwa hakuna Yanga wala Simba.
Na bosi mwenyewe?
Bosi yeye mwenyewe anajulikana ni Simba. Na anajua. Anajua sisi tukiingia kwenye pitch hamna cha Simba wala Yanga.
Alikuwa hana namna ya kuingia, jamani, timu yangu mnacheza nao msiifunge.
Hamna. Alichokuwa anachokifanya, kama yeye ni mpenzi wa Simba, tukicheza na Simba anaweza akatoa bonus kwa Simba na sisi akatupa bonus. Sawa. Lakini bonus ya kwetu ilikuwa
Huo ndo mpira
ilikuwa ya juu zaidi
wa Tanzania. Ya haya, una kumbukumbu yoyote nzuri katika utumishi wako wa timu ya taifa? Tufungie kipindi tayari saa 2:02. Timu katika utumishi wako wa timu ya taifa, una kipi cha kutuambia? Kipi kumbukumbu yoyote? Tumalizie na hiyo.
Kumbukumbu yangu ni under 20 yani. Katika timu ambazo nimecheza na kana ikumbuka katika maisha yangu yote. Ile timu tulienda kucheza Mozambiki. Ilikuwa timu bora sana. Kulikuwa kuna kila aina ya kipaji kwa sababu
Kuna mtu ametumia ujumbe anasema uwe jamaa sasa tuambie ye ni Simba au Yanga?
Mimi ni Yanga.
Yanga vipi sasa hapo? Yanga uliovaa bado uko mwilini mpaka sasa hivi?
Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga.
Una kadi?
Kadi ya wanachama sina. Ila mimi ni Yanga.
Naam, Sports hii wa awamu ya kwanza inafikia tamati namna hii. Nilikuwa na mlinzi wa zamani wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam, Yahya Issa Abdallah, ambaye pia amecheza klabu nyingine kama Moro United Lipuli na Pan Africa. Alikadhalika Rayon Sport ya Rwanda na Ferroviario de Beira, Ferroviario de Pemba ya Msumbiji. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, usiondoke, kaa hapo hapo, tarudi hapa muda si mrefu kwa ajili ya awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmud bin Zuberi. Nilikwambia usiondoke, kaa hapo hapo, tarudi muda si mrefu, na tumerejea namna hii. Kama ilivyo kawaida, nitaanza kwa kuhabarisha machache yaliyotufikia katika meza yetu ya Sports AM, tukianza na taarifa ya msiba wa aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania, kwa kifupi TFF, Nasib Ramadhani alifariki dunia juzi hospitali ya Muhimbili. Mwili wake umehifadhiwa katika makaburi ya Kisutu jana majira ya alasiri, majira ya asiri katika makaburi ya Kisutu baada ya kusaliwa msikiti wa Maamur pale Upanga. Tupate taarifa ya mwenzetu Hassan Mvula katika mazishi ya marehemu Nasib jana makaburi ya Kisutu.
Kifo cha Ramadhan Nasibu kimeacha pengo kubwa kwa jamii nzima ya wapenzi wa michezo hapa nchini.
Tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mchapakazi, mtu hodari, mtu mwadilifu, mtu mwaminifu ambaye akifanya jambo lake atataka liishe katika ubora ulio juu.
Kipaji cha uongozi katika tasnia ya mchezo wa soka hapa nchini kwa marehemu Ramadhan Nasibu kiliibuliwa na kundi maarufu la Meli ya Sumu lenye maskani yake uwanja wa Karume, Ilala jijini Dar es Salaam.
Kipindi cha pili kile cha utawala Tenga aliwahi kutuuliza sisi kama tunaye mtu ambaye anaweza kugombea nafasi yoyote ndani ya TFF. Tukamwambia sisi tunaye, na ndio tumeweza kumteua Ramadhan Nasibu kugombea nafasi ya makamu wa pili wa rais wa TFF, na aliweza kushinda. Na kwa nini aliweza kushinda? Kwa sababu sisi tuliweza kumwasisi sisi wenyewe kwamba ni mtu ambaye anachukia sana mambo ya hovyo.
Sisi tulikuwa tunagundua uwezo wa Nasibu ni mkubwa sana kwenye mpira. Kwanza Nasibu hana ubabaishaji. Nasibu kanyooka. Nasibu hapendi ubabaishaji. Nasibu anapenda kila mtu apate haki yake ya msingi. Na yeye jinsi alivyo mwenyewe alikuwa hataki mtu yote akaonewa, aidha timu, aidha mtu wa kawaida. Kwa kweli Nasibu ni pengo kubwa sana kwenye mpira, na sio kwenye mpira, hata kwa maisha ya watu wengine binafsi. Wengi wameathirika sana kuhusu Nasibu.
Kamishna wa polisi Charles Mkumbo aliyewahi kufanya kazi kwa karibu na marehemu Ramadhan Nasibu Amemwelezea namna alivyomfahamu.
Nikiwa mkuu wa upelelezi kanda maalum, tulikuwa bega kwa bega naye, tumefanya mengi kwa kweli. Na katika upande wa michezo Nasibu alikuwa ni mtu wa watu. Ndio maana unaona tuliofika leo kushuhudia katika maziko yake ni watu wengi, ni wanamichezo wengi kwa kweli. Tumepoteza mtu mmoja muhimu mno katika tasnia ya michezo.
Ni katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Watanzania watamkumbuka kwa mengi, lakini kubwa zaidi ni uadilifu wake katika uongozi mzima wa michezo. Nikiripoti kutoka hapa makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Hassan Mvula, Azam Sports.
Asante sana Hassan Mvula kwa taarifa hiyo. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani ndugu yetu Nasib Ramadhani. Mbali ya kuwa makamu wa rais wa zamani wa TFF, pia ndiye aliyekuwa katibu wa chama cha soka Ilala IDFA, na bado alikuwa na moyo wa kuendelea kuitumikia michezo. Hivi karibuni aligombea nafasi mbalimbali kwenye vyama na mashirikisho ya michezo nchini. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi Nasib Ramadhani. Tutamkumbuka wakati wa utumishi wake, alikuwa mtumishi mwadilifu, mchapakazi na hodari kweli kweli. Naam. Taarifa nyingine ni kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Tunaambiwa wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania watakuwa wamewasili wote kambini Taifa Stars hadi kufikia kesho kutwa jioni Jumatatu, baada ya kumalizia mechi za klabu zao. Hao ni pamoja na nahodha Mbwana Ali Samatta ambaye klabu yake KRC Genk kesho itakuwa na mchezo dhidi ya Club Brugge katika ligi daraja ya kwanza A Ubelgiji kuanzia saa 9:30 alasiri. Wengine ni mabeki Hassan Keso Nkana FC ya Zambia, Abdi Banda wa Ireland Afrika Kusini, viungo Midmar wa NP ya Misri, Ali Nganzi ambaye ameshawasili Minnesota Afrika Kusini, Simon Msuva wa Difaa, Hassan El Jadida ya Morocco ambaye jana tu alikuwa na mechi ya kombe la Morocco, Eleuterio Mpepo wa Buildcon ya Zambia, Farid Musa wa Tenerife ya Hispania na ambaye tayari ameshawasili na mshambuliaji Abdullahi Yusuf maarufu Adi wa Blackpool ya England. Tunaambiwa hadi kuja kufikia kesho jioni basi wote watakuwa wamekamilika kambini pale kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kuwania kuingia kwenye makundi ya kupigania tiketi ya kombe la dunia 2022 Qatar. Na kama ninavyokumbuka kwamba Taifa Stars itamenyana na Burundi Jumatano mjini Bujumbura, uwanja wa Prince Rwagasore. Huo ulikuwa ni mchezo wa kwanza kabla timu hizo kurudiana tarehe 8 hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na mshindi wa jumla moja kwa moja atajipatia tiketi ya kuingia kwenye makundi ya kuwania makundi ambayo yatakuwa ni 10. Katika makundi 10 mshindi anaingia kwenye kundi mojawapo, na baadaye washindi wa makundi hayo 10 watacheza mechi baina yao. Timu 5 zitakazoshinda hizo ndizo zitakuwa wawakilishi wa Afrika kwenye World Cup ijayo. Kila la heri Taifa Stars kwenye safari hiyo, labda zamu yetu ipo imewadia, na kwa kampeni ambayo inaendelea sasa bila shaka Mwenyezi Mungu anaweza akatuinua na sisi. Kwa sasa hivi tumsikilize mwalimu msaidizi wa timu hiyo Juma Ramadhani Mgunda akizungumzia matayarisho ya timu yake kuelekea mechi na Burundi.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mazoezi ni mazuri, vijana wako vizuri kama mlivyoona, nimekuwa mashuhuda wa mazoezi. Tumefanya session mbili leo, tumefanya asubuhi na hii jioni. Mwendelezo ni mzuri kwa kweli, na kama mlivyoona vijana wako tayari kwa ajili ya kutetea nchi yetu. Ukiacha wachezaji ambao tutakutana nao Burundi, lakini wengine wote wameshafika. Kwa wachezaji ambao watakuwa tutafika nao watakuja Burundi ni Samatta, Msuva na Adi Yusuf. Wale tutakutana nao kule, lakini wengine wote wako hapa. Na tumeanza nao mazoezi na tutakwenda mazoezi vizuri sana. Kesho tutafanya session moja, lakini tutafanya mazoezi mchana uwanja wa Shamba la Bibi, kwa sababu uwanja ambao tunakwenda kutumia Burundi ni artificial. Kwa hiyo lazima tutumie na sisi kule. Kwa hiyo Mungu akijali, session ya kesho mazoezi tutafanyia kule. Haya ni mashindano, tunakwenda kushindana. Mtu anaenda, tunacheza kwenye ardhi ya kwao, lakini matokeo yanapatikana kokote. Cha msingi ni kulijua hilo, kulitambua hilo na kulifahamu hilo.
Sisi kwa ujumla wake tunafahamu hivyo, tunawaheshimu Burundi kutokana na uwezo wao. Tunahesabu kama timu zingine, tayari haya ni mashindano, na mkumbuke kabisa hizi ni mechi za qualifying za World Cup, watu wanagombea kwenda kwenye group stage. Kwa hiyo sio nyepesi kama tunavyofikiri tu tukawahukumu kwa sababu ya Urundi wao au kwa udogo wa nchi yao, lakini kubwa ni kwamba tunaheshimu kwa hilo, lakini tumejiandaa vizuri na naamini kabisa vijana tunafanya kazi vizuri.
Naam, Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda anasema wachezaji watatu Mbwana Samatta nahodha huyo, Adi Yusuf, wote wanacheza Ulaya, pamoja na Simon Msuva, wao watajiunga na timu moja kwa moja Bujumbura. Kuhusu timu ya Difaa Hassan El Jadida, jana imepata ushindi wa goli 1-0 ugenini dhidi ya wenyeji Olympic Safi, bao pekee la El Mahdi Karnas dakika 49 uwanja wa El Masira mjini Safi. Mchezo huo wa hatua ya 32 bora kombe la Morocco. Simon Msuva alianza wakati mzani mwenzake Nickson Kibabage alikuwa benchi. Msuva ni katikati hapo, huyo ndo Simon Msuva, na kushoto Nickson Kibabage mchezaji mpya wa Difaa Hassan El Jadida. Wote ni wa Tanzania. Kibabage yupo katika msimu wake wa kwanza na Msuva anakwenda kwenye msimu wa tatu kama sikosei. Na nikitoka hapo niende kwenye La Liga. Katika La Liga nako mabingwa watetezi Barcelona leo watakuwa wageni wa Osasuna uwanja wa Camp Nou. Watakuwa wageni wa Osasuna kuanzia saa 12 jioni katika mfululizo wa La Liga, kufuatia jana kushuhudia Sevilla ikitoa sare ya 1-1 na Celta de Vigo na Athletic Club Bilbao ikipata ushindi wa 2-0 dhidi ya Real Sociedad. Mechi nyingine za leo za La Liga, kwenye televisheni yako hapo kuna maandishi yanapita, yatawekwa muda si mrefu, yaliyobeba ratiba na matokeo ya mechi mbalimbali za leo. Naam. Kwa kufikia hapo nadhani ni hayo nilofanikiwa kukusanyia siku hii ya leo. Sasa tuingie kwenye mijadala yetu ya siku ya leo, na kwa bahati mbaya leo nitaanza na watu wawili hapa, wakati mwenzetu Angetile Hosia yuko njiani anakuja, na sababu kama kwenye foleni huko. Leo na mtu mpya kabisa katika orodha ya wachambuzi wa Sports AM, ni mwanahabari pia, mwandishi aliyebobea Nasongelia Kilinga. Jina lako mara zote linanipaga tabu. Nasongelia Kilinga, Kilinga akitokea magazeti ya serikali bila shaka Daily News.
Nasongelia Kilinga. Daily News. Daily News.
Pale ni kama nani shekhe?
Ni mhariri wa michezo.
Mhariri wa michezo. Sawa sawa. Na kama kawaida tunaye mtaalamu wetu, fundi wa zamani wa mpira Jemedari Saidi Kazumari. Muda si mrefu Angetile atakuja hapa. Nitaanza na hawa wawili nilionao, na mada yetu kuu ya kwanza leo ni kuhusu nahodha wetu Mbwana Ali Samatta. Jemedari Saidi, Mbwana Samatta amepangwa katika kundi E ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya mabingwa watetezi Liverpool pamoja na Napoli, timu ya zamani ya Maradona hii bila shaka, na Salzburg, moja kati ya timu zilizozoeleka sasa kwenye michuano hii ya Ulaya ya Salzburg ya kule Austria. Hili ni kundi la aina gani? Unaweza kulizungumzaje hili kundi?
Ya kundi ambalo limejipambanua tayari, ukiziangalia timu zilizopo ni wazi kwamba Liverpool na Napoli wana nafasi kubwa kupita kwenye kundi hilo kwa sababu Genk ni wapya kwenye mashindano hayo.
Subiri kidogo, subiri kidogo, kuna taarifa hapa napasa kukuirudia afu tarudi kwako. Ni kwamba mechi ya ligi kuu ya England kati ya Chelsea na Sheffield United, mechi hii itaonyeshwa na Azam Sports 2. Azam Sports 2 kuanzia saa 11 kamili jioni. Azam Sports 2 ndio ambao watakaoonyesha mechi hii kati ya Chelsea na Sheffield United. Kama nilivyokuambia kwamba ukiondoa mechi kati ya Sheffield United itakayoanza saa 11 kamili jioni, pia kuna mechi kati ya Manchester United na Southampton yenyewe itachezwa saa 8:30, na Crystal Palace watamenyana na Aston Villa, Leicester City watamenyana na AFC Bournemouth, Manchester City watamenyana na Brighton Hove Albion, na Newcastle United watamenyana na timu ya Watford, West Ham United watamenyana na timu ya Norwich City, na Burnley wao watawaalika Liverpool, mabingwa wa Ulaya hawa. Hizo ndo mechi za leo za ligi kuu ya England, lakini katika mechi hizi Azam TV tunakuletea Kwenye televisheni yako mechi kati ya Chelsea na Sheffield United saa 11 kamili. Naam, sasa nimrudie Jemedari Saidi, kumradhi bwana Jemedari kwa kukatisha kidogo kwa kuna umuhimu wa kutoa taarifa kuhusu mechi ya Chelsea. Naam, tuendelee sasa Jemedari.
Yep, nilikuwa nasema kwamba ni kundi ambalo limejipambanua ukiliangalia. Ni kundi ambalo kuna timu tayari ukiziona kwa ubora wake na uzoefu wake kwenye mashindano haya, nazungumzia Liverpool na Napoli, tayari zenyewe kama vile zimekata tiketi ukiangalia kundi namna lilivyo. Lakini kitu kingine ambacho ni kizuri ni kwamba Mbwana Ali Samatta anacheza ligi ya Belgium na amekuwa kwenye ligi hiyo nafikiri kwa miaka miwili mitatu sasa hivi. Amejipambanua kama mmoja wa wachezaji bora, wafungaji mahiri. Anapata nafasi ya kucheza mashindano makubwa kabisa barani Ulaya ya UEFA Champions League. Ni nafasi yake sasa ya kuonyesha kwenye platform hii uwezo wake ni nini, kwa sababu kama tutakumbuka wakati anakwenda AFCON alifanywa interview ambayo alisema yeye mwenyewe hajioni kama bado yuko Genk, anajiona ni mchezaji ambaye anatakiwa kuondoka. Kwangu mimi hii ndio sehemu ambayo anatakiwa kuprove kwamba ana uwezo wa kwenda sehemu zingine zinazotajwa, sababu sehemu zinazotajwa zimekuwa nyingi kweli kweli. Lakini pia ni nafasi ya kwenda kushindana na mabeki nguli wakina Van Dijk, beki bora Ulaya, anapata nafasi ya kucheza naye akiwa Anfield, anapata nafasi ya kucheza naye akiwa Belgium. Ni kwangu mimi ni nafasi kubwa ya kuonyesha yeye ni mtu wa namna gani, uwezo wake ni upi, baada ya wiki iliyopita kucheza na Anderlecht ambayo ilikuwa na Vincent Kompany na akafanikiwa kufunga, why not mbele ya Van Dijk?
Asante sana Jemedari kwa maelezo yako hayo mazuri kabisa kuhusiana na kundi hili E. Umeizungumzia zaidi Genk against Napoli, against Liverpool, against Salzburg.
Yep.
Nitarudi kwako baadaye. Nasongelea Kilinge, hebu niambie, kwa Samatta kupangwa na mabingwa watetezi ina maana gani Liverpool?
Yeah. Naam. Hii kwa Samatta nafikiri kwake itakuwa ni sehemu ya kuonyesha uwezo wake kwa dunia, kwa sababu Samatta hasa kwa msimu uliopita aliprove kwamba ni mfungaji wa kiwango cha juu sana, lakini aina ya timu alizokuwa anakutana nazo si ya kaliba ya Liverpool. Kwa hiyo unapocheza na Liverpool au Napoli ni timu za kiwango cha juu. Kwa hiyo kucheza na defenders aina ya Virgil van Dijk, kina nani huyu Trent Alexander-Arnold, nafikiri kutampatia challenge mpya ambayo anaweza akaonyesha kwamba ni mchezaji wa kiwango cha namna gani, na pia kumpatia nafasi katika hizi rumors ambazo zimekuwa zikiwepo kwamba Samatta anaenda timu gani, anaenda timu gani.
Trent Alexander.
Sasa hapo watu wataona uwezo wake na nafasi yake kukamilisha hizo transfers ambazo zinasemwa.
Asante sana Nasongelea Kilinge kwa maelezo yako kuhusu Mbwana Samatta. Niwaambia kwamba muda si mrefu ndugu yetu Angetile Osiah, katibu wa zamani wa TFF, naye atajiunga nasi hapa. Bwana Angetile, kwanza pole kwa msiba, ingawa ni msiba wetu sote.
Asante. Asante sana.
Sawa sawa.
Tumepoteza
Naam, Angetile, tulikuwa tuna mjadala kuhusu ama sio tulikuwa tunaendelea na mjadala kuhusu kundi E ligi ya mabingwa Ulaya. Ndugu yetu Mbwana Ali amepangwa na mabingwa watetezi na timu ya zamani ya Maradona Napoli, washindani kabisa hawa, hata ukifuatilia rekodi zao za karibuni katika michuano hii. Hebu tuambie nafasi ya Genk kutoboa, sababu tunajua timu zinazotakiwa kusonga mbele ni zipi. Nafasi ya Genk kutoboa kusonga mbele kutoka kwenye kundi hili ikoje?
kwa on papers wanasema on papers hana nafasi kwa sababu pale una Waitaliano, una Liverpool. Salzburg ni timu ambayo inajulikana Ulaya. Inatoa wachezaji wengi wazuri akiwemo Sadio Mane. Sadio Mane mwenyewe ametoka huko, lakini on papers Genk ipi nafasi sana, haijawahi kuvuka hatua hizi za mwanzo za ligi ya mabingwa kufika mbali. Lakini naweza kusema kwa Samatta imekuwa chance nyingine tena. Alitoka hapa kwa sababu alicheza dhidi ya TP Mazembe na sasa ana nafasi nyingine ya kuonekana.
Na alitoka Mazembe kwa sababu alicheza klabu bingwa ya dunia.
Kwa sasa ana nafasi nyingine ya kuonekana wakati mabingwa wa Ulaya watakapokuwa wanacheza.
Umeona hiyo opportunity ni opportunity kubwa sana ambayo, na nimeona yule kocha Klopp anavyozungumzia kwamba anaijua Salzburg lakini sio sana, lakini na pia haijui Genk. Kwa hiyo anataka ataipa close look sasa hivi Genk na Salzburg ili aijue vizuri. Kwa hiyo katika kuangalia atamwona Samatta.
Hii ni timu ya zamani ya Salah eh?
Napoli.
Na hapana.
Napoli.
Rome.
Salzburg.
Salzburg.
Hajapita huku Salah huku.
Hapana.
Salzburg hajapita.
Alicheza Zurich. Anyway, sawa. Tuachane na mjadala huu wa UEFA Champions League. Nafikiri tumeutendea haki, tuame tuje kwenye brand yetu Premier League ya Tanzania bara. Hapa leo tuna mjadala mpana sana, ningependa tukimbie kimbie, tuwe very brief, twende. Mnani jemedari, mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania bara ulihitimishwa juzi kwa mabingwa tetezi Simba kupata ushindi wa 3-1 dhidi ya JKT pale uwanja wa Uhuru. Swali kwako jemedari, Simba imerejea na moto wake bila shaka.
Yep, kwa maana ya kufunga amerejea na moto wake, lakini kwa maana ya kucheza standard iliyokuwa inatumika kwenye kucheza ilikuwa ni standard ya kawaida, isipokuwa JKT kama waliingia mchecheto wenyewe wakaishindwa mechi, wakaiacha mechi wazi, wakakubali kufunga magoli mepesi. Lakini kwangu mimi kwa maana ya kufunga, yes, Kagere ameanza alipoachia, Simba wameanza walipoachia kwa sababu wamepata ushindi. Lakini standard ya game yenyewe ilivyokuwa, it was just normal.
Sawa sawa, nashukuru sana. Angalia Lucia Meddie Kagere anaanza msimu kwa kukaribia kupiga hat-trick. Kuna goli alikosa lile, nadhani ilikuwa hat-trick kabisa. Medi amekuja na moto kama ulivyosema jemedari, ameanzia alipoishia.
Ya, unajua ile tuseme mzigo aliokuwa nao baada ya kukosa kufunga katika mechi za Champions League mbili hajafunga, unarudi kwenye ligi, lazima unataka kuprove kwamba bado unao uwezo. Lakini pia huyu mtu ni very experienced, na pamoja na kwamba ana umri, harakati zake pale uwanjani ni kubwa sana, anakimbia muda mwingi, anatafuta position, hachoki anapoona mpira unarudishwa kwa kipa. Kwa kweli bado tutegemee makubwa kutoka kwa Kagere msimu huu.
Nikuongezee swali, una mtu wa kumfananisha naye katika wachezaji wa Tanzania wanaocheza hapa
Ya, ni vigumu kwa sababu ana tabia tofauti kabisa na wengine.
na waliopita labda katika web? Ni mtu wa siku nyingi.
Labda waliopita sana sana naweza kufananisha na Madaraka Selemani.
Sawa sawa. Na Songeli anakuja kwako. Wa Brazili wawili kati ya watatu wa Simba walianzishwa juzi katika safu ya ulinzi. Mmoja alicheza kama beki na mmoja kiungo wa ulinzi.
No.
Hebu tuambie kiwango chao ulikionaje hapa Simba imelamba dume garasa au tuwape muda?
Hapana, mimi naona kuna kitu ambacho wale wachezaji wametuonyesha, hasa yule beki wa mwisho Santos, Torain Santos.
Fraga Santos.
Ni mchezaji ambaye kiukweli ameonyesha kwamba akipata kucheza na wenzie kwa muda fulani atawapa Simba kitu. Anafanya vitu vya msingi, ni mchezaji anayefanya vitu vya msingi. Ana clear balls, aerial balls zote alikuwa anaziwin. Na ameonyesha kwamba endapo angecheza labda ile mechi ya Songo, Simba wangeongeza kitu kwenye ushambuliaji, kwa maana zile crosses walizokuwa wakipiga nani yule Deo Kanda, alikuwa akipiga Kapombe, zilikuwa zinapotea hapa katikati kwa sababu wale kuna defender alikuwa akiziclear sana. Sasa alichokionyesha yule kwamba anaweza kuwin headers hata kwenye attack, na kuna goli ambazo zilikuwa cleared kwenye mstari. Kwa hiyo kuna kitu anakiongeza yule, anacheza very basic football.
Sawa
Na labda kuongeza, unajua watu wanaposikia wa Brazil wanategemea waje malaika, lakini makocha wanaangalia vile vitu vya msingi kabisa anavifanya na ziada yake ni nini.
Yeah.
Kama anacheza aerial balls, basi huyo ana ziada ya. Kwa hiyo watu tunaangalia kwamba atafanya nini, labda tukisikia Brazil unajua kama Ronaldinho, tukimsikia Brazil tunasikia, lakini zile basics ndio zinamfanya mchezaji awe mzuri.
sawa sawa. Sawa, asante sana Angetile Hosia. Nakuja kwako Jemedari Saidi tena, tukiwa bado kwenye mjadala huu wa Simba. Deo Kanda anapewa nafasi tena, lakini anatolewa uwanjani.
Yeah, kwangu mimi Deo Kanda si niwahi kusema hapa ni mchezaji ambaye anamalizia. Ni mchezaji amekuja Simba kama sehemu wanavotoka wachezaji wa Ulaya kwenda kucheza USA, labda wanapokwenda kucheza wengine wanakwenda kucheza India, siku zingine wanakwenda kucheza ligi ambayo haina nguvu. Lakini Deo nayemjua mimi ni Deo ameanza kucheza mpira siku nyingi. Unajua Deo amewahi kucheza na Ngawina akiwa TP Mazembe, na Ngawina kastaafu mpira kabisa, kashaacha. Sio? Kwa hiyo ni mtu wa siku nyingi. Akiwa na miaka 28 mpaka 30 huko 33 sio ngapi, alikuwa ni mchezaji mkali. Mimi nimewahi kumuona Deo anacheza TP Mazembe na Esperance kwenye fainali. Mechi ya kwanza Esperance wamefungwa 4-1 Lubumbashi. Mechi ya pili wanakwenda kutoka 1-1 na goli wamefungwa Mazembe, goli arudisha Deo Kanda. Huwezi kumshika, hashikiki Deo. Anaingia, anapiga cross, anachukua kijiji kizima, anakwenda. Sasa hivi anamalizia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwenye umri wake ule hawezi kuyafanya kama alivyokuwa anafanya akiwa bado kijana mdogo. Anajaribu kuyafanya alafu anashindikana. Kwa hiyo lazima mtamuona kama ni mchezaji ambaye hawezi kutimiza majukumu yake sawa sawa kutokana na umri. Kwangu mimi ni umri tu ndio unamsumbua, lakini Deo alikuwa ni mchezaji mzuri, akiwa kwenye kiwango chake asingeweza kuja hapa.
Sawa. Nashukuru Jimmy. Angetile Usia Kahata kuanzia benchi juzi ni upana wa kikosi cha Simba au mwalimu ame
Mimi nikimwangalia mpaka wakina Shiboub wanaanzia benchi, wanacheza, wanatoka, ile Simba iliyoanza unaona kabisa, unaona bado coach hajawa na uhakika na first 11 yake. Bado wale wachezaji maingizo mapya wale bado anawajaribu. Hata wamesema Kahata kama Simba walimchukua wamtumie sehemu fulani ya mchezo, lakini sio mtegemee kwamba huyu tumemsajili mchezaji tegemeo, mchezaji ambaye anaelekea kustaafu. Kwa hiyo ukiangalia kabisa unaona bado coach hajawa na uhakika hasa na wale maingizo mapya wale.
Sawa sawa, vizuri sana Angetile. Nas Ibrahim Ajibu Migomba Kadabra anaingia robo ya mwisho ya mchezo kwa mara ya kwanza kabisa official match anacheza Ibrahim Ajibu.
Ya Ibrahim aliingia, lakini zilikuwa zimebaki dakika chache sana, ni vigumu kumfanyia assessment. Ingawa unaweza kumuona katika ile chance ambayo alimiss kama dakika 2-3 kabla mchezo kuisha, lakini aina ya pasi aliyoipokea kidogo ilikuja nyuma yake, kwa hiyo akajaribu kuidrag. Bado Ajibu anaweza pia kuwapa kitu Simba tofauti, kwa maana kwamba Simba sasa ile striking force yake ni kama imepungua kuondoka kwa Emmanuel Okwi. Kwa uwepo wa Ibrahim Ajibu anaweza kuwapa kitu kama, kwa maana kwamba akacheza kama second striker, akacheza nyuma kidogo maybe ya Kagere kama Boko hatokuwepo. Kwa kuna kitu anaweza akawapa pia Simba.
Angetile, Aishi Manula amerudi anacheza, nafikiri ilikuwa mechi ya pili mfululizo lakini anafunga goli fulani hivi, magoli ambayo watu wamekuwa wanamnyoshea vidole.
Ya, nadhani goli la juzi si lile ambalo huwa linaonyesha udhaifu wake. Na manake amefungwa sio mbali, amefungwa ni close shot ile na amepigiwa kulia. Lakini udhaifu mkubwa wa Manula ni long shot zinazoenda kushoto. Magoli mengi sana yanayopigwa kushoto ya mbali ndio mengi sana amefungwa. Angalia Champions League, angalia local league, yani anafungwa mabao yale yale kila siku. Kwa close, kwenda naye close inakuwa vigumu, mara nyingi anacheza. Lakini wengi wanamuokota kwenye magoli ya mbali ambayo wanapiga upande wa kushoto.
Jimmy Dari, baada ya mechi hizi mbili za Aishi Manula, nafasi yake kurudi national team?
Ya, nafasi yake bado ipo kwa sababu mimi naamini kwamba yeye ndo bado ndo Tanzania wane, lakini nataka kuongezea sehemu ambayo katibu amekuwa akizungumza hapa. Kwanza jana pia kuna sehemu nimeongea kwamba unajua goalkeeper anakuwa ni 50% ya ushindi wa timu. Sasa ukiwa na goalkeeper ambaye hawezi kuzuia hicho au kuifanya timu ipate huo ushindi, kwa maana ya kwamba anakubali kufungwa magoli kila siku kila siku, inaonyesha dalili ya udhaifu. Lakini katika udhaifu ambao nakubaliana na katibu alichokizungumza, upande anaofungwa, lakini mimi nataka kusema goli la juzi linamhusu kwa sababu gani? Yes, inaweza kuwa close range, lakini umbali ambao ni wa mita 20 25, sio kila mpira ukipigwa goalkeeper wa Simba na timu ya taifa, sio mpira ukipigwa tu unaingia. Wewe ni goalkeeper wa timu ya taifa, goalkeeper namba 1 wa Simba, unatakiwa kuwa strong kiasi kwamba mtu anatafuta hizi timu ndogo ndogo afeel kwamba da, nimemfunga Manula leo. Sio kila mtu akifunga anaona ah, huyo Manula si anafungwa tu. Isiwe hivyo, kwa sababu sio wengine wakati tunacheza wakati hivi wakina, kuna magoalkeeper wakubwa wakubwa wamewahi tumecheza nao, sio walikuwa strong.
Mimi binafsi ukiniuliza najivunia nini au goalkeeper gani kumfunga ni Mwameja, na ilikuwa ngumu kumfunga Mwameja. Sio kitu tu unaamka unafunga alafu unaona nimemfunga Mwameja. Mpaka leo mimi huwa najivunia kwamba niwahi kumfunga Mwameja. Sio magolikipa hao wengine waliofuata kina Kaseja Sunani, hao walikuwa magolikipa tu.
Asante sana Jemedari Saidi Kazumari kwa maelezo yako.
Kumfunga. Sasa kama Manula haiwezi kuifanya hivyo kwenye akili yake itamsumbua. Alafu he needs to be courageous.
Sawa.
Goalkeeper ni mtu jasiri, anatakiwa kuwa jasiri akiwa langoni, kuingia kwenye vita, watu waogope akiwepo yeye.
Sawa, nabaki kwako Jemedari, nabaki kwako. Wakitoka kufuzu kuingia hatua ya mwisho ya mchujo wa kuwania kucheza ligi mabingwa ya Afrika, Yanga wanafikia kichapo cha 1-0 kutoka kwa Ruvu Shooting. Yanga bado haijakaa sawa sawa.
Kabisa. Kwangu mimi Yanga haijakaa sawa sawa kwa sababu kwanza nakubaliana na mwalimu. Mwalimu alizungumza hivi very technical, alizungumza vizuri sana siku ile namna ya trip ilivyokwenda na timu yake ilivyokuwa, na yeye alikuwa anataka siku moja zaidi, na alizungumza kuhusu Simba kwa walicheza hapa, kwa nini usingecheza before wao alafu wao wakacheza baadaye. Yes, he was right, lakini kwenye game yenyewe sasa, sio kwenye game yenyewe Young Africa walishindwa kujua wapi wanakwama. Wanashindwa kuipita defense iliyokuwa very much solid, very organized. Kwangu mimi wale vijana walikuwa wanahitaji sifa kwa sababu walikuwa na mpango kazi ambao walitoka nao kwa mwalimu wao wakaja kuexecute kiwanjani and it was perfect. Yanga walishindwa kuona wapi wanaweza wakapitisha mpira, wapi wanaweza nini wanaweza kufanya wakapita, kwa sababu lakini tu walikuwa na mastriker watatu ambao walikuwa wajishughulishi sana. Mpira is a running game, kama huwezi kukimbia kimbia, mabeki wapendi mtu anayekimbia kimbia. Yanga mastriker wao walikuwa static, wanataka kureceive mpira mguuni, ikawa ngumu.
Thank you Jimmy.
Yeah, lakini
Angetile Osiah, malalamiko ya kucheza na uchovu sijui siku mbili kwamba yalisababisha Yanga ishinde hiyo mechi. Kwako wewe unazungumziaje?
ukiona coach Zahera amekwenda kupeleka malalamiko mengi kwa waendeshaji wa ligi, lakini ukiangalia programu ya Yanga ya pre-season haikuwa nzuri. Programu ya Yanga wamesafiri mno, wamecheza Dar es Salaam, unacheza unaenda Zanzibar, unacheza mechi mbili, unakaa siku moja, unaenda kwanza wametoka Morogoro wamekuja Dar es Salaam, wameenda Zanzibar, wametoka Zanzibar wamekuja Dar es Salaam, wameenda Morogoro, wameenda Kilimanjaro, wameenda Arusha, wamerudi Dar es Salaam, waende nani, alafu warudi tena waje kucheza mechi.
Moshi.
Kwa hiyo ilikuwa ni accumulation ya safari safari nyingi. Pumzika, unasafiri, unapumzika, unacheza, unasafiri, unapumzika, unacheza, unasafiri, unapumzika, unacheza. Kwa hiyo zile lawama pia Yanga wenyewe wanastahili, kwa sababu na wenyewe hawakuwa na programu ambayo ingewapa wachezaji muda wa kupumzika wakati wa pre-season mpaka wanapokuja kuanza mechi zao.
Na Songela, nikuulize kitu kimoja baada ya maelezo ya watangulizi wako.
Naam.
Vyombo vya habari vinasema timu haina muunganiko kama utafuatilia.
Yeah.
Ni kweli timu haina muunganiko?
Yeah, kwa upande mmoja naweza kukubaliana na hilo kwa maana kwamba ukiangalia katika pre-season namna Yanga walivyokuwa wanacheza, walikuwa unaona kwamba ni timu ambayo haina pattern na ni timu tofauti na ile ya last season, hasa katika upande wa ushambuliaji. Kuondoka kwa Heritier Makambo, kuondoka kwa Ibrahim Ajib ambao walikuwa na pattern fulani hivi ambao sasa hivi unaiona huioni hapo Yanga, na maybe kuchelewa kwa coach Zahera kuja kuisaidia kupata pattern mpya, namna gani ambavyo wanaweza timu ikacheza, kama usione mapungufu mapengo yaliyo, kwa maana kwamba wachezaji walikuwa wanategemea last season hawapo, kwamba akaleta pattern mpya, hiyo hulioni. Kwa hiyo kimsingi Yanga wanakosa kitu fulani hapo, na maybe wanahitaji time. Ukimwona huyu striker mpya Molinga ana kitu pia naye, ana movement nzuri na mpira na touches zake ni nzuri, anahitaji muda kuconnect na wenzie. Anahitaji muda kuconnect na wenzie, lakini kidogo Ukrob yule wa Namibia kidogo nimemwona akiwa ni mchezaji striker mzito kidogo, hawezi kuwapatia Yanga kitu mapema.
Sawa, vizuri sana Nas Kilinga. Jemedari, Azam FC wameanza na ushindi wa 1-0 dhidi ya KMC. Unaweza ukaona ni timu zile nne za juu, yani hawa ndio wamecheza na washindani wenzao ukilinganisha na Simba na Yanga walicheza na timu za nje ya 10, nje ya tano bora. Ushindi huu unatupa picha gani kwenye Azam?
Kwanza mechi ya Azam ilikuwa ni open game na nilifurahi kuona kwamba timu zote zilikuwa zinashambuliana kwa zamu, na bado matatizo madogo madogo ya eneo la ulinzi yaliendelea kuwepo, ingawa KMC hawakuwa wabunifu, hawakuwa wazuri. Walikuwa KMC kwangu mimi ilikuwa ndo timu ambayo ilikuwa fit kiwanjani, kwa sababu most of the time work rate ya wachezaji wote ilikuwa juu, wamekimbia sana, ila ilikuwa shida yao ni eneo la kumalizia. Hakukuwa na pasi za kumalizia ambazo zinaonekana zinaweza zikamrahisishia mshambuliaji kwenda kufunga. Kuna mtu anaitwa Sage alipata nafasi mbili ambazo alikuwa mzito kufanya maamuzi, lakini yangeweza kuzaa magoli. Kwa Azam ambao siku ile walitumia wachezaji wa kigeni, walianza na wachezaji wa kigeni wanane, akaingia mmoja akawa tisa, na KMC walianza wachezaji wanne, lakini pia hata Young Africa hiyo wanafungwa na wenyewe walianza na wanane, akaingia mmoja akawa tisa, na JKT hawakuwa na mchezaji wowote Ruvu, na nazungumzia Ruvu Shooting, wala JKT hawakuwa na mchezaji wowote wa nje isipokuwa hawa KMC walikuwa na wachezaji wanne, na hizi ndio timu zetu kubwa. Simba walianza na wachezaji sita wao, watano na mmoja Shibobo akaingia wakawa sita, lakini matokeo yana reflect ukiangalia reflection ya matokeo na idadi ya wachezaji waliotumika na kile kilichofanyika kiwanjani ni vitu tofauti kwa baadhi ya timu. Simba walitumia wachache, walipata matokeo mazuri. Mechi hii ya Azam ilikuwa na wachezaji wengi, lakini ilikuwa ni standard ya kawaida kawaida kabisa kwangu mimi, ila Azam walistahili ushindi kwa sababu wakati wanafunga ile goli, kitu kizuri kwao walikuwa na washambuliaji zaidi ya watatu kwenye eneo la hatari la timu pinzani, ambacho ni kitu kizuri. Siku zote mnaposhambulia mnatakiwa kuwa na idadi kubwa ili kuwa na chances kubwa ya kufunga, na ilikuwa nzuri. Idi Nado alifunga goli moja kati ya magoli mazuri kabisa.
Asante sana. Angetile Wosia, umeiona Azam katika mechi dhidi ya KMC?
Yeah, na ile mechi ilikuwa
Nataka uniambie kuhusu mchango wa wachezaji wapya hususan wa kigeni.
Ya, siku concentrate sana na hiyo, lakini nili concentrate na game nzima. Nikiangalia naiona hakukuwa na activities nyingi kwenye magoli yote. Goal shy, timu zote zilikuwa goal shy. Yani KMC wanapoingia, wanapotaka sasa kuingia kwenye final third, unaona wanapoteza mpira kirahisi mno, kirahisi mno. Kwa mpira siku ile ulicheza mwingi katikati, hata Azam mwenyewe wamepata goli, lakini activities nyingi pale golini uzioni. Sasa moja ya matatizo ya timu zetu ni hizo kufunga. Nadhani makocha wetu wanatakiwa wafanye kazi sana katika movement za golini, kwa sababu pale ndio mechi, ndio ushindi wenyewe uko pale. Kama unakuwa na timu ni goal shy, zikifika golini wanaona piga pasi ambayo sio hard pass, haifiki na ina nani inapokonywa, afu mnashambuliwa tena. Nadhani hiyo ndio vitu huwa vinatuua sana.
Nas, hebu niambie mchango wa wachezaji wa kigeni kwenye kikosi cha Azam ulivyoona kwenye michuano na KMC.
Naam. Mchango wa wachezaji wa kigeni wana mchango mzuri kwa sababu Azam wameongeza nafikiri striker mmoja yule kutoka Ivory Coast, ni striker, Ni striker mzuri, lakini Yakub Mohamed bado ni defender wa kiwango cha juu sana, ni defender ambaye unamuona anaibeba timu kule nyuma.
Richard George.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hawana mchango, wana mchango mzuri tu.
Na wapya?
Na wapya kama nilivyosema striker huyu kutoka Ivory Coast.
Jody.
Yeah, Jody ni kwa kweli kwangu mimi ni one of the best strikers. Unamuona kwenye target na movement zake ni nzuri sana. Yeah.
Sawa. Jemedari Saidi, tuangalie Mtibwa na kwenyewe. Mtibwa ni timu nyingine ya ushindani katika ligi yetu, lakini bahati mbaya imeanza na kipigo cha 3-1 japo ugenini, lakini Mtibwa kufunga 3-1.
Mtibwa imepoteza ule umahiri wake kusema kweli.
Ladha yake.
Yeah, imepoteza kwa miaka nadhani miwili sasa au mitatu, imepoteza huo umahiri ambao tulikuwa tunaona. Unajua ni mabingwa wa zamani hawa, mara mbili wa nchi 99 na mwaka 2000.
Mara mbili
Lakini sasa hivi huwezi kuirate kwamba kwangu mimi, na siwezi kuirate kwamba ni katika timu nne bora au tano, siwezi kuiweka Mtibwa. Yes, wanatumia vijana wa Kitanzania wengi wao ambao wanawagurumu wenyewe, lakini pamoja na yote hayo bado unaweza kupata timu ambayo inaweza kuwa strong, lakini sio Mtibwa. Na lakini si wadharau, I mean sio walaumu kwa kufungwa na Lipuli. Lipuli msimu uliopita walikuwa bora. Yes, mwalimu msaidizi ameondoka, ameletwa mwalimu mwingine ambaye mwalimu mkuu sasa amekuwa msaidizi, lakini Aliwahi kuzungumza katibu hapa siku moja kwamba experience kwenye mpira ina cut across eneo kubwa la ufundi na utawala. Lipuli bado kuna watu wengi wamebaki wana experience ya kutosha, ndicho kilichowasaidia hata wachezaji wapya waliokuja na mwalimu mpya kwamba sisi hapa huwa tunafanya hivi, ndio utaratibu wetu, imewasaidia kuweza kuwafunga Mtibwa magoli 3-1. Ni eneo gumu bado kwangu mimi nadhani kwa timu za nje kwenda kucheza Samora.
Nashukuru. Angetile Wasia, katika ligi yetu kuna timu zinacheza kuendelea kubaki kwenye ligi kuu na kuna timu ni washindani ambao tumeshazitazama. Tumeangalia Azam, tumeangalia Simba, tumeangalia Yanga na Mtibwa ambao bado hatujaiondoa katika timu za ushindani. Lakini kuna timu mpya zilizopanda ligi kuu ambazo ni Polisi Tanzania na Namungo. Zote zimeanza na ushindi japo nyumbani. Polisi walipata ushindi 1-0 dhidi ya Coast na Namungo akawafunga jirani zao Ndanda 2-1. Hebu tuwatazame Polisi Tanzania, watakuwa timu nyingine ya jeshi tishio baada ya Prison kujaribu kutikisa miaka ya 90?
Sidhani ku break hii supremacy ya Yanga, Simba na sasa hivi Azam ni ngumu sana. Na ukiangalia labda Namungo wamejitahidi, wameongeza wachezaji wageni. Nadhani alikuwa anazungumzia Mtibwa hapa. Mtibwa nao it's time now waanze kufikiria kwamba waingize wachezaji ambao watawasaidia ili iwe na ushindani, kwa sababu ushindani bado umebakia kwa Simba, Yanga, Azam. Simba, Yanga, Azam. Consistency ni kubwa, na timu nyingi hizi ndogo ndogo zinashindwa kupenya kati ya huo wigo wa hizo timu kubwa ni kukosa consistency. Anacheza leo anashinda, kesho anafungwa, kesho anatoka sare, kesho anafungwa, kesho anashinda. Na wakiweza kumaintain hicho, kwa sababu sasa ni mechi moja
Sio kwamba Mtibwa ni Arsenal nyingine, maana naona sera ya Mtibwa sasa hivi ni kugroom, kuuza. Kwa wenyewe wana enjoy hiyo.
lakini unaweza ukafanya vizuri, lakini consistency, unapo approach game na Lipuli ni sawa na unapo approach mechi na Simba na Yanga. Unapo approach mechi na Namungo ni sawa na unapo approach mechi na Prisons. Hiyo ndio inaleta consistency ambayo inasaidia wale Leicester mwaka juzi ile wamefanya vizuri kwa sababu ya consistency toka mwanzo mpaka mwisho. Timu chache sana zilifanikiwa kuishinda Leicester. Kwa hiyo ukitoka huku uhakikishe kwanza, kitu cha kwanza consistency.
Sawa. Sawa. Na ni nasongea tumalizie mjadala huu wa ligi kuu kwa kujaribu kutazama hizi timu zilizopanda hizi, Namungo na Polisi.
Yeah.
Angetile amesema labda kidogo Namungo. Polisi, wewe mtazamo wako ukoje?
Mimi mtazamo wangu Polisi wanaweza waka challenge, kwa maana kwamba wana kocha ambaye ni mjanja kwa Selemani Matola. Siwaoni kama wanaweza kubreak kweli kwenye hizo top 3, lakini wanaweza kwenda waka challenge kwenye mid table wakawepo pale, kwa maana wana wachezaji wazuri kina Ditram Nchimbi kina kwa hiyo wana nafasi, lakini siwezi kusema kama wanaweza kurudi walipotoka. Kwenye mid table at least wanaweza waka challenge, ila kufika top 3 kwa mwaka huu itakuwa ni ngumu.
Sawa. Tuame pamoja twende kwenye La Liga. Katika La Liga leo bwana, mabingwa watetezi Barca watakuwa wageni wa Osasuna. Hebu tuambie Barcelona hii ilivyoanza na leo wanacheza na Osasuna kama unavyowajua.
Walianza kwa kufungwa 1-0, wakashinda magoli 5-2 mechi iliyopita, lakini kitu kizuri kwenye ile mechi ni usajili mpya Antoine Griezmann. Antoine Griezmann aliweza kuwathibitishia watu kwamba pamoja kwamba wanahangaika na Neymar wanataka kumrejesha, lakini yeye anaweza akaunganika na kina Messi na Suarez ambao walikuwa jukwani, au na wasipokuwepo yeye anaweza kuziba nafasi yao, sababu alifunga magoli mawili mazuri kabisa. Lakini pia kulikuwa na introduction ya mchezaji mpya Kinda miaka 16 kutoka kwenye akademi yao. Kwangu mimi naamini bado kama leo Messi atarudi na Suarez itakuwa kuna kitu kimeongezeka. Kama hawajarudi bado wana squad ambayo wanaweza kwenda kupata ushindi tu mnono mbele ya Osasuna.
Ngeta, Barcelona Osasuna.
Moja ya ligi zinazoanza kurudisha makali yake ni La Liga, na hii imefanyika hasa baada ya kuangalia upya mgawanyo wa TV rights.
La Liga.
Sasa hivi timu hazilipwi tena, sio kama ilivyokuwa Barcelona na Real Madrid ndio anachukua hela nyingi. Kwa hiyo timu nyingi zinaweza zikasajili wachezaji wazuri Na bado zikaweza kumaintain wale waliopo. Kwa hiyo hii ndio maana inaonyesha matokeo yameanza kuwa tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sio rahisi Barcelona kuanza kwa kipigo, sio rahisi Real Madrid mechi ya pili analazimishwa sare na kumetokea nani kubwa sana, ushindani mkubwa sana kwenye ligi ya Spain. Kwa hiyo siwezi kuipa sana matumaini Barcelona katika mazingira kama hayo.
Nas, wewe ndo utatufungia mjadala wetu na kwa ujumla ndo utafunga mijadala ya leo.
Naam, mimi naona kwa mechi ya leo Barcelona Osasuna, Barcelona wana nafasi kubwa ya ushindi kwa maana kwamba kama alivyosema ndugu yangu Jemedari, huyu Griezmann kuna kitu amekileta na ni striker mzuri, na mimi nimekuwa nikimwamini muda wote, na kwamba sioni kwa nini Barcelona wanang'ang'ania kumrejesha Neymar ambaye kwa muda mrefu sasa mimi namuona ni mchezaji mwenye mizaha mingi zaidi ya kucheza mchezo wake.
Griezmann.
Kwa hiyo mimi ningefikiri wangeachana naye, lakini kwa walicho nacho Barcelona kwa sasa naamini kabisa mechi ya leo wanashinda. Naamini nawapa nafasi kubwa.
Naam, nashukuru sana na Songeli ya Kilinga, mhariri wa michezo wa gazeti la Daily News, gazeti ambalo linachapishwa na kampuni ya magazeti ya serikali kwa pamoja na Habari Leo na Spoti Leo. Hali kadhalika tulikuwa naye Angetile Osiah, yeye ni mhariri. Hebu Angetile bwana, nipe wadhifa wako rasmi kwa sasa, maana mara nyingi nakutambulisha kwa vyeo vya zamani.
Sasa hivi ni chief sub editor wa Mwananchi.
Aha, Kiswahili
Ni msanifu mkuu.
Msanifu mkuu wa magazeti ya kampuni ya Mwananchi, ambaye zamani alikuwa ni katibu wa TFF, alikadhalika ameshika nyadhifa mbalimbali, kikubwa ni gwiji wa uandishi wa habari za michezo. Na hapa naye mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, midfield mshambuliaji Jemedari Said Kazumari, amewahi kuwa kiongozi wa TFF, lakini amewahi kuwa meneja wa Azam ile ambayo ilitoa ubingwa wa ligi kuu ya nchi hii, ile ambayo ilikaribia kuingia group stage ya ligi ya mabingwa Afrika, ama sivyo bwana?
Confederations.
Confederation ilikuwa Azam ile ilikuwa watoki. Azam ile ilikuwa inashinda popote mpaka Sokoine zile ya Mbeya City akina Mwagane Yea. Ile ndo Mahmoud bin Zuberi. Sports AM ndio nafikia tamati namna hii. Nikwambie tu usizime TV, usiondoke, baki hapo hapo kwa sababu mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine kama kipindi cha Kurasa za Mwisho kinakuja muda si mrefu na ndugu yetu Filipo Cyprian. Halikadhalika hapa ndo nyumbani kwa michezo. Tukuage tu tukwambie kwamba leo mambo bamba Azam TV.